Sisi tulipokuwa wadogo hapa, tulipokuwa Mahadi Kisauni miaka 10 labda miaka 20 iliyopita, tumetajiwa kila wakati swala la Mombasa International University. More uko hapa? Nafikiri ametoka. Hao jamaa ambao kwamba walikuja kutoka Uturuki waliitakia kheri hii county. Ni mmoja mimi, after swearing in, tikiti iliyokatwa ya county na governor akanipa ruhusa kwenda kuongea kuhusu swala la Mombasa International University. Hao mabwana baada ya kuwa satisfy kwamba county iko tayari kufanya kazi na nyinyi, murudi tena, wakawa satisfy. Kila mmoja asema lake kwamba ndio waliwasatisfy kurudi, lakini mimi nasema nilipoenda niliitiwa ile committee yote plus those donors na tukaliongea swala la university kwa kina. Haikupita miezi miwili mitatu, hawa wageni walikuja na construction More uko pale ikaanza kujengwa. Lakini sasa hivi kuna mambo ya legal issue. Ibrahim Bulushi Zawea ime affect university kama hii isiweze kujengeka katika kaunti yetu hii. Kila hatua inayopigwa watu wako makotini, pande zote mbili. Mimi nasema kama waziri, pande zote mbili. I'm experiencing problem from the first committee, experiencing the same same challenge to the second committee. Musa pia aliingia katika hii duara lenyewe. Hawa ukitaka tukae na wao, watu wakae pamoja, wazungumze lugha moja, imekuwa hilo haliwezekani. Yule aliyeleta pesa zake ni university, wala wenyewe hawafichi. Is a university of 20 billion Kenya money. Sasa hivi lile jengo ambalo kwamba liko pale, ambalo kwamba atakwenda kushuhudia mathalan, lisha cost 1 billion Kenya money. Sijui inajenga college ngapi kwa sasa hivi. Hawa hawataki kuketi na hawa donors, wanakuja wakirudi, wakianza construction, mara kunatoka legal kutoka court, wanakatazwa wasiendelee kujenga. Nimeonana na ambassador wa Uturuki last week peke yake. Ule bwana alivyokuwa mkali, tunahofia hawa watu wata pull out again, wanaweza kufunga virago, university pia stop isiendelee. Masala kama haya lau yasipochukuliwa hatua politically, narudia tena, yasipochukuliwa hatua politically, basi university ile tutaikosa na wenyewe watafunga virago, labda waende wakaangalia mahali pengine wakajenga university kama ile multimillion university. Mpaka wanasema mimi tayari nimesaini mkataba na wao, niko na MOU na wao, 50% scholarship watapewa wanafunzi wetu wa Mombasa, 20% kutakuwa na scholarship za wanafunzi wetu wa Mombasa, wawe wanasoma wakilipiwa 20%. Tatizo lililoko, kila mmoja nimewaambia anaangalia upande wake na anavutia upande wa Yareta. Anasema hii university ingekuwa imejengwa Garissa wakapewa ardhi kule, basi ile Garissa siku moja ingefungwa barabara, watu wakajua mbivu na mbichi iko wapi, lakini sisi bado hatujalitilia akilini. Nawaomba mashehe zetu, sasa hili ni la kuchukuliwa mimbarini, sasa hili ni la kuchukuliwa lipelekwe kisiasa, ili sisi tufikie Mombasa hii tuwe na Mombasa International University ambayo kwamba sisi tuitarajia.